Umebaki muda mfupi tu kabla ya kushuhudia kwa mechi ya pili kwenye kundi B la michuano ya Kagame ya CECAFA kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Jamus Sports Club kutoka kule nchini Sudani Kusini. Hii ni mechi inatarajiwa kuwa na mvuto wa aina yake, lakini eneo mojawapo ni namna ambavyo mchezaji wa kimataifa kutoka Mali Ibrahim Doumbia, endapo atapata nafasi ya kucheza chini ya kocha Steve Barker, atafanya nini leo hii? Maana katika mechi iliyopita ya Simba ambayo pasipo kutarajiwa walishikiliwa kwa suluhu dhidi ya Mogadishu City ya Somalia, huyu Ibrahim Doumbia, mchezaji ambaye ametambulishwa hivi karibuni tu, halafu saa chache baada ya kutambulishwa, siku inayofuata akapata nafasi ya kucheza dhidi ya Mogadishu City, akiingia katika dakika ya 76 akagusa mipira kadhaa. Kufika dakika ya 88 alikuwa ameshagusa mipira takriban 7 na akiwa ameshafanyiwa faulo, ikiwamo dakika 84 akifanyiwa faulo na wachezaji wawili. Lakini Doumbia katika mechi hiyo dhidi ya Mogadishu City, mechi ambayo Simba walimiliki mpira zaidi, Mogadishu City wakizuia zaidi kutokea chini na kushambulia kwa kujibu, yeye Ibrahim Doumbia kati ya nafasi chache ambazo Simba alizitengeneza zilimkuta yeye akapoteza. Mojawapo ilikuwa ni pasi kutoka kwa Mwamba Lusaka ambaye pia aliingia katika kipindi cha pili kama ilivyokuwa yeye kwa Ibrahim Doumbia, lakini akiwa analikabili lango umbali mfupi around yadi 6 akachagua kupiga mpira kwa kofi, kwa outer, kwa eneo la nje la mguu. Matokeo yake mpira ukaenda kugonga nguzo na hivyo kujikosesha yeye mwenyewe fursa ya kufunga na pia kuikosesha Simba fursa ya kufunga ikiwa ni dakika 90 plus. Lakini pia alipata nafasi nyingine ambayo pia hakuitumia vizuri na hivyo mpaka mechi inakamilika kwa suluhu pasi na kutarajiwa. Sasa baada ya mechi kukamilika, miongoni mwa stori zilizokuwa gumzo ni juu ya Ibrahim Doumbia katika dakika chache alizozipata kwenye mechi hiyo dhidi ya Mogadishu City, kwamba ufanisi wake katika kutumia nafasi zinazopatikana uko vipi, kwamba amepata nafasi mbili za wazi akazipoteza. Lakini kimsingi mechi ya leo hii dhidi ya Jamus, matarajio ni kuona kama akipata nafasi ya kucheza basi aongeze utulivu na kufunga ili kuwapa furaha mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba walio na hamu ya kuona akitikisa wavu, lakini pia kuwaziba midomo pengine wale ambao walimsema sana kwa kutumia dakika chini ya 15 kupoteza nafasi mbili za kufunga. Lakini ni katika mechi ambayo ukiondoa kupoteza nafasi hizo mbili, Doumbia alionyesha kwamba yeye ana sifa haswa za kiushambuliaji, namna anavyodunda dunda akijilinganisha na mshambuliaji kimataifa wa Nigeria Victor Osimhen, ambaye pengine kwake yeye ndio role model wake, ndio kiigizo chake. Urefu wake wa around futi 6 na inchi 2, nywele akiziweka bleach kwa namna ya Victor Osimhen ambaye ni nyota wa Galatasaray ya kule nchini Uturuki. Alichoonyesha ni uwezo wa kukimbia nyuma ya mabeki, kujitafutia nafasi na kupokea mipira kwa usahihi ili afanye majaribio ya kufunga. Ikumbukwe alikuwa hajawahi kufanya mazoezi wala kucheza na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama katika maisha yake, wala hakuwahi kucheza na Anicet Oura wala Morris Abraham wala Nixon Kibabage wala Shomari Kapombe ambao nao aliingia kipindi cha pili kama yeye. Lakini pia nyota mwingine kutoka nchini Afrika Kusini, nyota mwingine aliyetambulishwa na Simba, namaanisha Keletso Makgalwa aliyetoka Sekhukhune United. Walicheza kwa pamoja, ingawa hajawahi kucheza nao, lakini bado alionekana mzuri katika kujua namna gani asimame sehemu sahihi ili wenzake wamfikishie mipira, yeye akiwa kama mshambuliaji kinara. Maana kabla ya hapo Simba kwenye kikosi chake dhidi ya Mogadishu City walianza na mshambuliaji bandia ambaye alikuwa ni Ino Jospin Loemba. Mpaka mapumziko Simba walikuwa wakimiliki zaidi mpira kwa takriban asilimia 60, wakipiga mashuti matatu, moja tu likilenga shabaha. Lakini Mogadishu City waliokuwa wakizuia zaidi kutokea chini wakawa nao mpaka mapumziko wamepiga mashuti matatu, hakuna lilolenga shabaha, muda mwingi wakirundikana karibu na lango lao kuhakikisha Simba haipati nafasi za wazi za kufunga. Lakini kipindi cha pili mabadiliko yaliyofanywa na kocha Steve Barker kuwaingiza yeye Ibrahim Doumbia, kuwaingiza Anicet Oura, kumuingiza Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, kuwaingiza Nixon Kibabage, Shomari Kapombe, Anicet Oura, kwa kiasi kikubwa kuliifanya Simba ifike zaidi na nafasi za kufunga zilianza kujitokeza, zikiwamo ambazo alizilazimisha huyu Ibrahim Doumbia, top scorer katika ligi kuu ya Mali hivi karibuni akiwa na klabu yake ya Korofina kabla ya kuhamia Simba. Alicheza mechi 24 kati ya 26 za ligi kuu ya Mali, akafunga mabao 17, Akatoa asisti 4 akichangia mabao 21 kwa timu yake iliyomaliza ligi ikiwa na mabao 28, ikimaliza nafasi ya 7 na kupanda sana kwa sababu msimu wa nyuma yake ilimaliza nafasi ya 12 kati ya timu 14. Ibrahim Doumbia alionyesha kiwango cha juu hasa katika upachikaji mabao. Sasa katika mechi hii ndipo akaonyesha zile cheche zake za wapi pa kusimama, lakini changamoto ikawa hizo nafasi mbili alizopoteza na kuwa gumzo. Leo hii wanakwenda kucheza dhidi ya Jamus. Bila shaka macho, masikio ya mashabiki, wapenzi na wanachama wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini watakuwa wakimtazama yeye kwa sababu ni nyota ambaye uwezo wake wa kupachika mabao hauna shaka yoyote kwa kile alichokifanya nchini Mali. Lakini dakika chini ya 15 alizopata katika mechi dhidi ya Mogadishu ndizo zilizozua gumzo ambalo hakika wala si kwa kumtendea haki, kwa sababu hakuwa amefanya mazoezi na wenzake, lakini bado amecheza kwa dakika chache na si vinginevyo. Sasa leo hii dhidi ya Jamus, matarajio ni kuona bonge la mechi, kwa sababu hawa Jamus kwenye mkaratasi wanachukuliwa poa, maana wanatoka katika ligi dhaifu ya Sudani Kusini, lakini katika mechi waliocheza dhidi ya Singida Black Stars ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hii ya Kagame ya CECAFA, walionyesha kiwango cha juu mno chini ya kocha wao Saber Jabria. Walikuwa wakimiliki zaidi mpira, wakishambulia kwa mpango, na haikushangaza kuona dakika 45 za kipindi cha kwanza wakitangulia kwa bao lililofungwa na Laura Ramazani kwa mpira wa faulo baada ya kufanyiwa madhambi kwa Joseph Irungu, mpira ambao ulikwenda kumshinda golikipa Yona Amos wa Singida Black Stars alisajiliwa hivi karibuni kutoka katika klabu ya Pamba Jiji. Lakini nyota kadhaa waliopata nafasi ya kucheza Singida Black Stars akiwemo Tegis Momanyi, alikuja kuingia pia Jonathan Sowah ambaye Singida Black Stars wamemrejesha kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana. Lakini walikuwapo pia nyota wengine kadhaa wakiwamo akina James Mwashinga, lakini bado Singida Black Stars wakajikuta wanaruhusu bao la pili katika kipindi cha pili ambalo hili liliwekwa wavuni na Mario Taban akitumia pasi nzuri kutoka kwa Sebastian Tekla, ikiwa ni hitimisho la shambulizi la kujibu walokuwa wamelifanya. Matokeo yake mpaka mwisho wa mchezo Jamus wakawadua za wengi kwa kuwafunga mabingwa watetezi mabao 2-0, huku wao wakitokea Sudani Kusini. Walionyesha mpira mzuri na leo hii wanakwenda kucheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo matarajio ni kuona wekundu wa Msimbazi Simba wakirekebisha kile walichoonyesha katika mechi dhidi ya Mogadishu City na hivyo kufanya mechi iwe ya mvuto zaidi, kwa sababu Jamus ameshaonyesha uwezo. Simba wanataka kuwafariji wapenzi wao, mashabiki wao kwa kuhakikisha wanashinda leo hii dhidi ya timu kutoka Sudani Kusini baada ya suluhu dhidi ya timu kutoka Somalia. Mbali na Ibrahim Doumbia, wengine wanaotarajiwa kwamba wakipata nafasi waonyeshe uwezo wao ni pamoja na Keletso Makgalwa.